Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumerejea baada ya kuwatazama na kuwasikiliza wadhamini wetu. Nazungumzia Suma JKT Guard Limited. Na sasa basi tunakwenda moja kwa moja kwenye mada yetu asubuhi ya leo. Mada yetu ya leo tunazungumzia jinsi ya kukabiliana na changamoto za soko la ajira nchini. Narudia tena, jinsi ya kukabiliana na changamoto za soko la ajira nchini Tanzania. Anayeanza kutufungulia mazungumzo yetu siku ya leo si mwingine ni mwanadada Jamila Mbaruku. Anaanza kwanza kutambulisha na unatuambie TAESA ni kitu gani? Karibu.
Asante. Kama alivyonitambulisha mtangazaji, naitwa Jamila Mbaruku, ni afisa habari wa Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania. Leo hii tumekuja kuzungumzia swala zima la jinsi ya kukabiliana na changamoto za ajira nchini. Kwa hiyo Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania, kwanza wananchi ni lazima wautambue huu wakala uko chini ya serikali, kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Walemavu. Wakala huu umeanzishwa kwa sheria namba 30 ya mwaka 1997 na wakala huu ulianza utekelezaji wa majukumu yake rasmi mwaka 2008. Lengo kuu la kuanzishwa kwa wakala huu ni kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania wenye tija na kwa ufanisi zaidi. Lengo ni kumwezesha mwananchi wa Tanzania ili aweze kuwezeshwa na ajira na pia aweze kujiwezesha na ajira. Hiyo ndio maana halisi ya Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania.
Haya, hiyo ndio TAESA mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia kwa makini na umeelewa. Lakini sasa nazungumza na Joseph Haule, yeye ni mratibu wa huduma za ajira. Atuambie shughuli zake ni nini yeye kama mratibu hapo TAESA juu ya huduma za ajira. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kunipa nafasi hii ili Watanzania waweze kujua wakala wetu na majukumu ambayo tuliokuwa nayo. Kwa kifupi, mimi naitwa Joseph Haule, ni mratibu wa huduma za ajira TAESA. Umeniuliza swali kwamba ni majukumu yangu ni yapi? TAESA tuna ofisi za kanda. Tuna kanda ya kaskazini ambayo tuna ofisi iko Arusha ambayo inahudumia mikoa ya Arusha yenyewe, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Tuna kanda ya kati ambayo ofisi iko Dodoma, tunahudumia mkoa wa Dodoma wenyewe, Singida, Tabora pamoja na Kigoma. Na vile vile tuna ofisi kanda ya Ziwa ambayo tunahudumia mikoa ya Geita, na Mwanza yenyewe, Mara pamoja na Kagera.
Ndio.
Dar es Salaam pia tuna ofisi ambayo tunasema ni kanda ya Mashariki na Pwani ambayo tunahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na mikoa ya Kusini. Kwa kifupi, kutokana na majukumu hayo au kutokana na ofisi ambazo tulizokuwa nazo, kazi yangu mimi kubwa ni kujaribu kuratibu huduma zote za ajira kupitia ofisi za kanda, kuhakikisha kwamba Watanzania wanaotaka huduma za ajira wanaratibiwa kupitia ofisi za kanda kwa kupata usajili, kwa sababu mtafuta kazi jambo la kwanza lazima asajiliwe. Mara nyingi inatokea kwamba watafuta kazi wengi wanakuwa wanapiga simu kutaka kujua kwamba mimi natafuta kazi niko wapi. Kwa hiyo jukumu langu ni kuwaunganisha na ofisi za kanda zilizopo katika ofisi zetu ziko katika mikoa mbalimbali.
Haya, tumefahamu nini nafasi yake na shughuli zake, majukumu yake kila siku. Bwana Joseph Haule, tuzungumze naye Peter pia tuna kama afisa kazi mwandamizi, tujue shughuli zako ni zipi, ili watazamaji wanaofuata kipindi wajue kabisa kwamba okay, kumbe ishu yangu ama swala langu linatakiwa lishughulikiwe na nani kati ya watu watatu. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kupata fursa hii, lakini pia niendelee pale alipoachia mratibu wa huduma za ajira ambaye anaratibu huduma za kanda na TAESA, lakini tuone majukumu ya moja kwa moja ya wakala, ambao jukumu mojawapo kama maafisa kazi wale walioko chini na waandamizi na maafisa kazi wakuu ni kuunganisha watafuta kazi na waajiri wenye fursa za ajira ndani na nje ya nchi. Kama ilivyo ada, TAESA inaunganisha watafuta kazi na waajiri wenye fursa za ajira hapa nchini, lakini pia tuna fursa ya kuwaunganisha Watanzania na fursa za ajira zilizoko nje ya nchi. Lakini pili ni kukusanya, kuchambua na kusambaza taarifa za soko la ajira, yani labor market information. Hizo ndio kazi ambazo zinapaswa zifanywe na maafisa kazi, kwamba kuona ni jinsi gani taarifa sahihi kuhusu fursa za kazi zilizopo katika soko, mahitaji yaliyoko katika soko la ajira na changamoto zake, lazima watafuta kazi na waajiri wazibaini ili kuzitafutia Jinsi gani tunaweza kukabiliana nazo. Lakini kwa jukumu lingine la kuainisha na kuzitambua wakala binafsi za huduma za ajira, ikumbukwe kwamba kuna private agencies ambazo zina majukumu pia ya kufanya kazi katika eneo hili la huduma za ajira. Kwa hiyo sisi tuna kazi moja pia ya kuziainisha, tunakuzitambua, lakini kwa undani zaidi wizara mama ipo inafanya kazi na hizi wakala binafsi. Lakini pia kama afisa kazi ni kuendesha mafunzo ya watafuta kazi ili kuwajengea uwezo na mbinu jinsi gani ya kushindania fursa zilizopo katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Pia kutoa huduma ya ushauri kuhusu masuala ya ajira kwa waajiri na watafuta kazi. Hayo ndio maeneo makubwa ambayo tunadili nayo katika kuhakikisha tunatoa huduma bora za ajira hapa nchini.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumegundua na kufahamu majukumu ya kila mmoja ya wageni wangu hapa watu walipo, lakini hapa nakuja issue inakuwa ni moja kubwa kwamba idadi ya watafuta kazi inakuwa ni kubwa zaidi ya wale wanaotengeneza nafasi za ajira na nafasi za ajira zinakuwa ni chache. Namna gani na sifa zipi zinahitajika ili kupata ajira? Wageni wangu watatufafanua hapa.